Katika kijiji cha Nyangabo, kata ya Nguruka, wilaya ya Uvinza huko mkoani Kigoma, wamejikuta katika wakati wa taharuki baada ya kukuta mazao ikiwemo mahindi na tumbaku yamefyekwa shambani, huku nyumba ya kukaushia tumbaku zikiwa zimechomwa moto kwa tuhuma za kufanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi ya kanda ya Chambi Lukunda. Hii ni ripoti ya mwandishi wetu Kadislaus Ezekiel ikiarifu zaidi.
Licha ya kufanya shughuli za kilimo kwa tija, hasa kilimo biashara na chakula, huenda wakulima hawa wa kijiji cha Nyangabo wakakosa mazao na kupata hasara baada ya kukuta mazao yamefyekwa shambani, ambapo wameomba serikali kuona namna ya kuwasaidia juu ya changamoto hiyo.
Wananchi hawa ni wakulima ambao wenye kipato cha chini, wanajitafutia kipato na halafu wanakuja wanafyekewa mazao yao. Tutaathirika pakubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingi tunadaiwa, kampuni zinatudai, tunaona tunaenda kuathirika kwenye madeni makubwa. Kuna wengine tulishakopa mikopo mingi.
Tunashindwa tuishije sisi wakazi wa hapa Humule, kwa sababu pote tunaambiwa sisi tuko hifadhi. Kila siku mipaka inakaa inaongezwa inakuja sehemu ambapo tulipo. Mashamba tunanyang'anywa na hatuna maeneo ya kulima.
Mimi nimeathirika, wamevunja bani mbili na wameunguza tumbaku zilikuwa nimechoma mianzi 200, wameunguza zote. Na mpaka saizi sina hata tumbaku yoyote ambayo ishafika nyumbani. Wamevuna, wamekuja kufyeka, sijaimbua hata kidogo.
Kutokana na wimbi la kukata mazao yaliyopo shambani kwa madai ya kuwa wananchi wamefanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi, wakaomba serikali kuwapa nafasi ya kuvuna na kuondoka maeneo hayo kuepusha migogoro.
Baada ya kufyeka tumbaku, wameenda kufyeka na mahindi. Hasa hapa tukifikiria jinsi ya kuweza kuishi tumeshindwa kabisa. Tunamwomba Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia angalau watu tuimbue, atupata miezi miwili au mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumeshaibisha. Basi tutoe mazao haya, basi tuachie hii ardhi, kwa sababu ardhi mwananchi hamiliki ardhi, basi tuachie hii ardhi.
Itusaidie walau tuvune mazao yetu tuweze kuondoka kwa ridhaa. Aidha, ikiona kuna haja ya kuokoa kizazi hichi ituongezee, angalau itusogezee mipaka kutoka kwenye ukubwa wa ekari 54,000 ambao lote limechukuliwa na serikali. Wananchi tumekosa maeneo ya kulima.
Tuliendelea kuwekeza nguvu zetu na uchumi wetu kwenye eneo hilo kwa sababu DC alikubali. Lakini kimechoshangaza ni hivi tu karibuni tumeona jeshi linakuja na kufyeka tumbaku na kuchoma mabani. Of course tunaweza tukawa tumekosea, tupo eneo la hifadhi, lakini tunaomba tupewe muda tuvune mazao yetu kisha tupishe.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani ametolea ufafanuzi hatua ya malalamiko hayo ya wananchi na kusisitiza kuwa elimu imeshatolewa kuwataka wananchi kuondoka ndani ya hifadhi na kwamba hawatavumilia tena, na kusisitiza kuondoka katika maeneo yote ya hifadhi za misitu wilayani humo.
Hatuna nia mbaya ya kumkataza mtu kulima, hatuna nia mbaya ya kumkataza mtu kufanya shughuli zingine, lakini asifanyie kule kwenye hifadhi, asifanyie kwenye misitu. Watu wanatoka wanaenda kukata miti katikati ya misitu. Kwa kweli tutashughulika nao. Wananchi wana tabia moja, wakishavuna mazao mle mle wanapanda, au wakati mwingine tukishawaambia mkishatoa mazao yenu basi msiende tena kule, lakini baada ya muda unakuta tena mazao yako tayari. Kwa hiyo hayo ni maombi ya miaka na miaka kila wakati. Bado watu wanakwenda kwa kinyemela, wanaingia kwenye misitu usiku, wanalima. Ukiwaachia wavune, wanavuna huku wanapanda tena mazao mengine. Tunataka kwenda kuwashtaki mahakamani na mahakama itaamua kama hayo mazao tunayateketeza au tunataifisha au tunawaachia, lakini sisi kwa kweli tumejipanga kwenda kwenye vyombo vya sheria sasa hivi.
Kutoka Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.
Naam, asante sana Kadislaus Ezekiel kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa wazazi kutokuwa na malezi bora kwa watoto wao kumesababisha